Walibeba mabango na kuimba nyimbo za kumkashifu mbunge huyo wa Gatundu Kusini kwa matamshi yake. Wakawasha moto na kuzungusha jeneza hili katika barabara ya Ngong, wakiashiria wanaenda kumzika mbunge huyo. Kadhalika, mamia ya wafuasi hao waliikashifu serikali kwa ubaguzi, wakidai watu wanaotamka matamshi ya uchochezi serikalini hawachukuliwi hatua kali za kisheria. Ilhali wale wa upande wa upinzani wakikabiliwa vilivyo, wakisema sheria ni msumeno, inafaa kukata mbele na nyuma.
Sisi kama wananchi wa Kenya tunasikitika sana kuona sheria inatumika kiubaguzi, inapendelea upande wa serikali na upande wa opposition ambaye inatetea haki ya mwananchi wa kawaida inaugandamiza, na tumekataa kabisa. Hawa viongozi kama Kuria wanafaa washikiliwe, hatua kali sana ichukuliwe na wawekwe ndani. Tumekasirika sana, ndio maana tunaandamana tukiomba serikali, watu kama Kuria ati wanaweka katika negotiation ya IEBC. Hawa watanegotiate nini?
Na huko Migori, maandamano sawia na hayo yalizuka, huku waandamanaji hao wakibeba jeneza wakizunguka barabara kuu ya Migori kuelekea Kisii. Shughuli za uchukuzi zilikwama kwa muda katika barabara ya Kisii kuelekea Hispania baada ya waandamanaji hawa kumiminika barabarani na kuwasha moto wakilalamikia kukamatwa kwa mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed. Winnie Atieno, QTV.